Bwana Mahir akiwa hana hili wala lile, ameamua kujifanyia zake usafi kwenye mjumba wake mpya. Sasa wakati anafanya usafi, bwana mkubwa Kema anafika pale kumuulizia Asia. Anaambia Asia ametoka. Anambia basi poa, kuna mzigo kwa nimekuja hapa, naomba niuache mimi nile zangu na mishemishe zingine. Lakini sasa wakati anataka kuondoka bwana mkubwa Kema, bwana mkubwa Mahir anamwambia tafadhali Kema, nakuomba tuzungumze. Kema akakaa kitako na kumsikiliza Mahir. Hawa wawili bana pale pale wakaombana msamaha. Yani kila mmoja akamwambia brother, nakuomba nisamehe, na mimi brother nakuomba unisamehe. Mahir akamwambia hivi, Kema, nataka niendelee kubaki kuwa kaka wa watoto wako, ambaye ni jambo zuri, ila Mahir na mimi pia Kema natamani kuwa kaka wa watoto wako. Ambaye kivipi, mbona sikuelewi? Ndipo bwana mkubwa Kema akamwambia kwamba hivi, ujauzito wa Zua ni wa kwako, wale watoto mapacha ni wa kwako. Bwana mkubwa Mahir kusikia vile alipagawa kinoma noma, furaha tabasamu ikamjia pale pale, akaamua sasa kusepa kwenda kuongea na Zua. Sasa wakati anasepa anakutana na bidada Asiye ambaye alikuwa amesahau kadi ya benki pale nyumbani. Sasa wakati narudi, bwana mkubwa Kema akamwambia basi naomba tuongozane wote, lakini ghafla bimvu mtoto wa bwana mkubwa Kema Hamid akampigia simu, ambaye baba uko na ndugu zangu? Ambaye ndiko niko nao hapa. Mnaendeleaje? Salama salama. Sasa bidada Heli akampokonya mtoto wake simu na kumwambia bibi Kema, nakuomba nikutakia maisha mema, mimi naamua kwenda na maisha yangu. Ambaye unaenda wapi na mtoto wangu? Lakini sasa bidada kumbe ameamua kumchukua mtoto wake na kwenda naye mbali kabisa. Mtoto mwenyewe Hamid ajua hana ile wala lile kwamba anatekwa na mamake mzazi. Sasa ndipo bidada naye akisambia baba, tafadhali nakuomba kuwa makini, labda wewe unataka kukichezea tu, basi mpigie bibi Nedrit. Sasa bibi Nedrit kupigiwa simu, akamwambia hivi, mwanao amechukua mtoto wangu anaenda naye, mbona mtoto wangu yuko juu? Sasa Nedrit anampigia Helen simu, Helen hapo bwana mkubwa kwa Kema kashavurugwa, naye Bi Nedrit huko hajui mtoto wake ameenda wapi na mjukuu wake. Ndipo bwana mkubwa anajaribu kutulizwa hasira, akaamua sasa kwenda kuelekea huko huko kwenye mjumba mzee Harun, huku akimpigia mjamaa wake mmoja anaitwa Remzi aendelee kuwasaidia kumsaka bidada Helen. Sasa upande wa pili Zua anapata ugeni wa ghafla kutoka kwa Mahir. Sasa Zua, mbona huyu jamaa huja na bashasha? Sasa bwana mkubwa Mahir hakutaka kuona kuona, akakaribisha mpaka ndani. Akaribisha mpaka ndani, Mahir akanyosha maelezo moja kwa moja, nimeambiwa kila kitu, nimejisikia furaha sana, natamani nishike tu ile tumbo. Anamwambia wewe njoo tu ulishike. Kwa bwana mkubwa kalishika pale tumbo la bidada Zua, akuta mjamzito uko fresh. Bwana mkubwa maneno alianza kumtoka mengi mengi. Anambia sikiliza Zua, kwa huu ujauzito ni kwangu na mimi natamani kwa muda mrefu na nimeamua kwamba ni bora tufunge ndoa, nataka watoto wabebe jina langu. Sasa bidada anambia hivi, hapana, sikutaka kukulazimisha, hapana, mbona usifanye maamuzi kwa kukurupuka? Kaambia hapana, tafadhali, naona bado nampenda Asiye na kuomba sasa tuendeleze tu uhusiano wa kawaida. Lakini bidada alibembelezwa sana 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 na bwana mkubwa Mahir wafunge ndoa. Bidada anambia basi sawa, naomba nilifikirie hilo swala lako. Bidada pale akabidi aende kamwandalie kahawa bwana mkubwa Mahir. Sasa upande wa pili, familia ya mzee Haruni bado ipo katika simanzi nzito, sababu hawajui ni wapi alipo Heli pamoja mjukuu Hamid. Akiwa na hili halali ile, bwana mkubwa Kema anavamia na kuanzisha sasa timbwili, huku akimshutumu Benedict kufahamu fika na kuwa kwa sababu ndo anajua njama zote za mwanae, basi atakuwa naye ndo anahusika. Benedict alishiona pawa akijihisi kama yeye ni mkosefu sana, labda atakuwa amemfanyisha mwanae aije katika mazingira magumu. Sasa bidada Nedit akazimia pale pale, kabidi sasa mpaka mafuta ya kumfanya azinduke, huku mzee Haruni akimwambia hivi, Kema tafadhali na kuomba punguze hasira, tunafanyia swala lako kazi. Je, bidada Helen atapatikana?